Naam, mtazamaji, kwa kila ambacho kinaonekana kwamba huenda Rais William Ruto amevunja sheria kubwa hapa nchini Kenya ni kwamba sasa kuna kesi ambayo imeweza kuwasilishwa katika mahakama ya Nairobi kuweza kumshinikiza Rais William Ruto kubadilisha uamuzi wake wa kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu, namzungumzia Justin Muturi. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa kuna baadhi ya Wakenya ambao wamewasilisha kesi mahakamani ya kuweza kupinga hatua ya Rais William Ruto ya kuweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri na pia kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu Justin Muturi. Kulingana na mwanaharakati ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani, anadai kwamba Rais William Ruto alikiuka katiba na kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu Justin Muturi. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto alitangaza kwamba ametupilia mbali baraza lake la mawaziri na vilevile akaweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu Justin Muturi, akisema kwamba viongozi hao walikuwa wameshindwa kufanya kazi. Lakini sasa huenda mambo yakawa mabaya zaidi, ambapo sasa baadhi ya Wakenya wameweza kuwasilisha kesi katika mahakama kuu ya kule Nairobi ya kuweza kumshinikiza Rais William Ruto, wakisema kwamba Ruto aliweza kuenda kinyume na katiba wakati ambapo aliweza kuvunja baraza lake la mawaziri na pia akaweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu. Kulingana na wale ambao wamewasilisha malalamishi hayo, wanasema kwamba Rais Ruto hana mamlaka yoyote ya kuweza kumfuta kazi yule ambaye ni mwanasheria mkuu. Je, unafikiria kwamba Rais Ruto ataweza kumrejesha Justin Muturi? Na je, unafikiria kwamba Ruto ako na mamlaka ya kuweza kumfuta kazi mwanasheria mkuu? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.